Za kupigia simu, zingine za kukuudhi, na saizi sitaki maneno mengi, just want to mourn in peace. So weka tu namba yako.
Naona kuna mtu anauliza senior ako wapi? Kwa wenye wajui senior ako wapi, mission ishaanza. Na msitake nianze kutangaza siri zenye sifai kutangaza. Nawaambianga kila wakati ambao mnaniona hapa, mjue kwamba niko hapa kusimamia Senior Dave na nakuanga na ruhusa. Sitaki nianze kusema ni kwa nini ama mahali senior yako, sababu nitakuwa natangaza next move. Kuna watu wengi ambao hapa sasa hivi mnaona tuko hawa watu, labda kuna watu 20 wako hapa kuinvestigate venye mambo inaenda. Eleweni ya kwamba senior kuna mambo ambayo wako nayo na Daktari Baraka, kuna mambo wanaendeleza ambayo mtakuwa pia mnapokea, lakini kwa saa hii let's support, to support tafadhali, to support, to support. Ningetaka pia kuuliza Charles maswali kadhaa, sababu ile video ingine ijaingia ya pili yenye mngepata ujumbe mwingi. Acheni kwanza mpate saa hii kwa live. Niulize Charles maswali kadhaa ambayo mtaweza kuwa updated kwa yenyewe. Swali la kwanza mkubwa, naomba nikuulize, mazishi iko siku gani na mazishi iko wapi? Sababu uliona wakati wa Pastor Elijah tulikuwa na wewe pale, uliwitness kuna watu tuliambia siku ambayo mazishi iko na tukaambia itakuwa wapi, na uliona we had fans. Tulikuwa na our good mom anaitwa Rosemary from Japan, tulikuwa na wengine from Germany, sorry, tulikuwa na Faith from, alikuwa ametoka London na wengine wengi pia, Winnie from Mombasa na wengine. Nataka uambie watu mazishi iko wapi na ni lini, ndio watu mpaka waanze kujipanga. Tunaweza penda tukue wengi pale kama familia ya Senior Dave. Na pia utuambie bill, unajua mimi najua lakini wengine hawajui mambo mengine. Waambie pale tulipoenda pale tuliambiwa bill ni pesa ngapi, tuliambiwa bill ya mochari ni pesa ngapi, tuliambiwa hearse ni pesa ngapi. Waambie yote, don't be afraid. Yenye itapatikana sitashikilia mahali ambapo itapatikana, my brother.
For me, mazishi kulingana na mipango yenye imepangwa on Tuesday
Yes, on Tuesday.
ya next week,
Yes.
kama kila kitu itakuwa imekamilika, kama tutakuwa tumeweza kumalizia bill na kama tutakuwa tumepata pesa ya kupumzisha mwili. So mazishi ni ya on Tuesday
Tuesday. Next Tuesday.
next week. Tulikuwa twende tumpumzishe Trans Nzoia, but tukaona huko ni mbali sana,
Kwa nini mpumzishe Trans Nzoia?
na
Si kwani ni huku home mama?
tuko na shamba huko Trans Nzoia, na I think ilikuwa best juu mzae ndiye ako na shamba huko, but tukaona huko ni mbali na kuna shamba babu yangu alikuwa ameacha iko Murang'a, so tukaona Murang'a ndio karibu. As a family tukakaa chini na tukacome up na a solution juu kuna bill zenye zinafaa zilipwe na kila mtu saa hizi analia economy ni mbaya, na hii maneno ikikupata saa zingine huwa ina dry mifuko za watu, pia nyinyi kama familia, na tungefanya jambo lolote tuweze kumpeleka Trans Nzoia, lakini tukaona inaweza take time na si vizuri, so tukaona the only option tuko nayo ni tumpumzishe hapa Murang'a, mahali panaitwa, hapana, kwa shamba.
Kwa cemetery ama shamba ya kina nani?
Ni
Si mimi najuanga mtu anafaa kuzikwa mahali kwao.
shamba yetu, juu hiyo shamba babu yetu ndiye aliacha, Na akasema mtu yeyote kama unaweza pata msiba, kila mtu unaweza pumzishwa pale. Kuna ile sehemu aligawa. Na akasema hiyo mtu anaweza pumzishwa hapo, msikuwe na wakati mgumu sana. So tukakaa chini kama familia, tukakuja na hiyo nini, tukaona tumpumzishe tu hapo Murang'a. Inaitwa Kenyatta Farm.
Kenyatta Farm iko njia Del Monte.
Past Del Monte, ka unaelekea Kakuzi. Yeah.
Kenyatta Farm si yenye ilikuwa imeibiwa buzi wakati fulani, ama si huko?
Hapana. Si huko.
Mkubwa, ningetaka kuuliza swali ambalo watu wengi wakitaka kujua ni nini ama ni chanzo gani ilifanya ndugu yako afike pale. Kuna mambo ambayo uliniambia, ningetaka watu pia wasikie na waelewe ni chanzo gani ama nini ilifanya. Najua ni mapenzi ya Mungu, lakini chanzo gani? Nini ilikuwa chanzo?
Kwangu bradhangu hajai gonjeka kutoka, sijaiona bradhangu amelala hospitali hata siku moja. But like past 2 weeks ago ndio alianza shida ya kichwa na tumbo, na akajaribu kupelekwa hospitali, ametibiwa tibiwa kwa mahospitali kadhaa, na saa zingine nasikia vizuri anarudi nyumbani, then hiyo kitu inarudi. Tukasema afanyiwe vipimo kujulikana shida inatoka wapi. Akatolewa damu, akapelekwa lab, ugonjwa ipatikani. Akasema afanyiwe mpaka nini ya mkojo, juu ilikuwa on Sunday. Tukaambiwa nini ya mkojo iwezi fanywa on weekend, so lazima tugojee on weekdays, on Monday. So akifanyiwa hiyo ya mkojo nini ikosekane, ndio sasa apigwe picha kichwa ijulikane shida inatoka wapi. But Mungu na mipango yake haikuwezekana, so vipimo hazikuweza kufanywa ya mkojo juu by Monday saa 1 ndio aliaga. So mpaka wa leo mimi sijui nini imeua brother yangu. Hakuna ugonjwa ilikuwa inapatikana, sikujua shida ni gani.
Director, niwekee namba hapo watu waweze kuanza kusupport. Naomba watu waanze kuanza kusupport hata kama tuko wadogo.
Naweka namba gani? Yako juu nilikuwa nimeweka ya Devi.
Weka hiyo yangu. Mkubwa amesema yake kwa saa hii haiwezi. So guys, officer, shika hii, nataka ushike hapa. Uongee na watu. Unajua saa hii mimi najua mzigo ni mzito, na pia kuna katika maono yangu jana, ilikuwa juzi, kuna mambo ambayo niliona ya kwamba watu wameingizwa katika cult ya kuona mambo yote ni ya kawaida. Na ningetaka kuambia hivyo, usijali ambacho utapata, usijali ambacho itaingia. Acha nikwambie my brother, mimi najua Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu aweze kutia nguvu. Tuko pamoja na wewe kama family ya SD. Mkubwa, tafadhali mimi nakuomba, sikuwa emotional, na kuomba tu. Ningetaka wewe mwenyewe usome hayo majina. Watu kadhaa ambao watakubariki, watu kadhaa ambao watasimama na wewe. Jitie nguvu. Jitie nguvu my brother. Jitie nguvu. Na mimi najua Mungu ataleta jambo. Na ningetaka kabla hata tuanze hiyo jambo, tuanze na ombi. Tuweze kuita Roho Mtakatifu akuje aweze kunong'onezea watu, Waweze kuongea na wao kwa sauti ya upole, sababu najua kwamba kuna watu ambao wana mioyo migumu kama mawe. Unajua ukisoma Biblia inakwambia kwamba kuna mioyo type mbili. Kuna moyo ambayo ni kama ile sponge, ile ya mattress ama sponge kama hii, ukiweka kwa maji hivi inabeba tu maji, unaona, na ukifinya inatoa. Na kuna moyo mwingine ni kama mawe. Mawe ukiweka kwa maji hivi mpaka uifinye aje, haiwezi toa ati maji itoe kama sponge. Mi naomba Mungu aweze kunong'onezea watu kadhaa, malaika kadhaa. Kuna jambo ambalo hujawaambia, nilikuwa nimekuambia uwaambie. Najua saa hii labda uko kwa state ya confusion. Lile jambo ambalo tuliambiwa pale kwa mochari na bill bado ya hospitali, sababu sijui kama watu walisikia kwa hiyo video ya kwanza, kuna bill ya 150,000 sababu ya ugonjwa ambao hupatikani. Ningetaka nipasi hii message on behalf ya Charles, sababu naona ya kwamba hili jambo limemweka kwa hali ambayo anachanganyikiwa. Tuliingia pale mochari, mtaona hiyo video kesho. Hata tukienda hapo kwa mochari tukaingia, na kuna mambo ambayo tulipata pale ya kuhuzunisha, watu ambao hawana utu kwa kweli. Ambaye alisema pesa inazungumza katika hii generation, aliongea ukweli. Tunapata mwili umewekwa chini sababu hamjalipa deposit ya ule mwili kuwekwa hata kwa fridge. My brothers, my sisters, kama uko pale unaweza nunua ile mafuta, unaweza nunua ile jeneza, unaweza pia, nilisikia mimi sijaijua mambo mengi ya mazishi, nilijua leo ya kwamba kumbe kuna ile mpaka sindano wao hudungwa kila siku ambayo inalipiwa. Unaweza lipia ile maiti kulala pale siku moja. Nilisikia pia kulala pale ni 1200 siku moja hivi, ni kama lodging. Imagine, ni kama lodging. Jinsi ambavyo mtu akienda lodging analala kwa siku moja 1000, pale ni 1200 kulala pale tu, na ile ni ile regular yenye mpaka amewekwa chini. Acha tupatie our brother send off mzuri. Alikuwa anaitwa Moses nani, my brother? Jikaze Charles, usikuwe na shida. So ningetaka niweze kusaidia my brother here. Sijapata hata moja, mimi nitaongea tu kweli, sijapata hata moja, na ningeomba muweze kujoin pale. Fanyeni jambo, msiweze kutoka sababu mmesikia ya kwamba ni jambo ambalo linahitaji usaidizi. Tukue na utu, tusaidie our brother. Hata ile siku ya mazishi tujikaze tufike pale, hata kama tutakuwa watano ama sita ama 10, tutajikaza na hao watakuwa wamewakilisha timu ya Senior Dave. Tafadhali, chenye tuko nacho na waomba na wasihi, karibuni, karibuni, karibuni. Acha niweke kitu fulani hapa. Asante. Elvis, mumefunga mlango, tumefunga mlango. Message ya kwanza imeingia saa hii, nataka uiangalie. Ndio hii. Tumepata 100 from who? Rose. Tumepata 1000 from who? Sarah. Anza kusoma majina. Mungu ashafungua njia. Najua kwamba kuna mambo mengi ambayo inakuja kufanyika. 1500, 1100, asante. Tumefika 1100. Ukiniambia ni wangapi, ukiniambia mtu ameweka, niambie ni nani. Tunafanya jambo, tunaomba na tunambariki.
Umesoma nani? Umesoma nani?
Nimesoma Rose, ilikuwa Rose 1 E. You have received 100 from Rose.
You have received 1000 from Sarah. Na kabla tuanze, ningetaka tuanze na ombi tafadhali. Tunaweza simama? Jikaze my brother. Tuombe. Director, tafadhali naomba tu weka tu simu ili tuweze kushirikiana kwa mambo mengine. Asante. Tuombe. Mtakatifu uishie juu mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi, asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutuongoza. Asante kwa kutuweka katika hii nafasi na ukatupatia sababu na lengo ya kuwa katika haya maisha. Kuwa pamoja nasi my Lord Father. Tusamehe dhambi na makosa yetu ambayo tumeweza kutenda kwa kutaka, mengine bila kutaka. My Lord Father, kwa damu ya Yesu Kristo mwanao aliyekufa pale msalabani, si kwa sababu ya dhambi zake, ila sababu ya dhambi za walimwengu, weza kutusafisha, weza kutupatia njia na uweze kututakasa. Tuonyeshe lengo letu na sababu ya kuishi katika haya maisha, sababu maisha yetu ni mafupi kama vile ambavyo ua hung'aa na baadaye hukauka. Kuwa pamoja nasi my Lord Father, tuongoze, kuwa pamoja nasi, tuonyeshe njia, nyoosha mapito yako my Lord Father, tunyoshe mapito oh my Lord Father. Shida zote ambazo zinatukumba weza kututatulia. Tunaombea wapendwa wetu, wapenzi ya wafans ambao husimama na sisi kila wakati, ambao hutuombea mema na mazuri kila wakati, ambao hawajawahi choka na sisi mpaka wakati wetu wa mashida, wanasimama pamoja nasi. Weza kutuma malaika kupitia njia yao, weza kutia utakaso katika maisha yao, nyoosha mafuta yao katika kadhaa yao my Lord Father, ambao wataweza kusimama na sisi katika hili janga. Ulituambia kupitia kwa imani Daddy, milima yote itaweza kusonga. Kupitia kwa imani my Lord Father, tunaweza songesha mlima kutoka mlima mahali fulani, Baba, tuisongeshe mahali fulani. Weza kuwa pamoja nasi Daddy, weza kutuongoza. Mlima huu ambao ndugu yetu anaona kana kwamba ni janga ambalo hawezi epuka, kana kwamba ni mlima ambao Baba umemzuisha katika maisha yake. Oh my Lord Father, kupitia kwa imani yetu na wengi ambao wanatuangalia na wengi ambao wanasimama na sisi katika maombi, my Lord Father, huu mlima tumeuondoa Daddy. Tumesema ya kwamba yote yanawezekana in my Lord Father. Weza kutenda jambo Baba. Tunaitisha upako wako my Lord Father. Tunaitisha nguvu zako my Lord Father. Weza kushuka mahali hapa, weza kutenda jambo Daddy. Yote ambayo tumekuwa tukiombea katika siri my Lord Father, weza kutujibu katika wazi Daddy. Mataifa yaweze kuona utukufu wako my Lord Father. Tunakuita mahali hapa, wachache ambao umeweza kuwateua, hata kama ni wawili, hata kama ni mmoja my Lord Father, weza kumpatia Roho Mtakatifu aweze kuzungumza naye katika moyo wake my Lord Father. Natia baraka katika kila mmoja my Lord Father. Katika hili janga Baba tunaliondoa huu mlima Baba, tunasema ya kwamba tumeukiuka my Lord Father, tumeuondoa kwa imani Daddy, in the mighty name of Jesus. Weza kutenda jambo my Lord Father, weza kusimama na mtumishi wako Charles my Lord Father. Ameweza kukuomba mara mingi Daddy, ameweza kutenda matendo yako mara mingi my Lord Father, kama jinsi ambavyo Ezekiel aliomba akasema ya kwamba kumbuka jambo moja ambalo nimeweza kutenda my Lord Father, kumbuka jambo moja tu my Lord Daddy ambalo mtumishi wako ameweza kukutendea, ambalo ameweza kukufanyia my Lord Father. Weza kushuka na neema yako, weza kutenda maajabu Daddy katika jambo hili my Lord Father. Tusiaibike Daddy, sababu wengi watazungumza Baba, tunarusha radi juu yao Baba. Umeweza kuwafunza Funzo katika siku ambazo zilipita, Daddy, ulinionyesha ya kwamba kuna mmoja wala kuja kupigwa kiboko. Oh my Lord Father, oh Daddy, kama unanisikia my Lord Father, weza kutenda jambo Daddy, weza kushuka hapa my Lord Father, weza kutamalaki katika eneo hili ili tuweze kuona uwepo wako na utukufu wako. Tunashukuru jina lako sababu umetujibu. Tunashukuru jina lako sababu umetenda mema. Wengi ambao wametenda mema Baba kwa ajili ya jina lako, weza kuwatendea makuu. Acha waone neema yako Baba na fadhili. Shida zao zote Baba tunaweka juu yako Baba. We cast all the burdens kwako Daddy. Mizigo yote ambayo tumelemewa nayo tunaiweka katika nira yako. Weza kutuokoa my Lord Father Jehovah Jireh, Alpha na Omega Daddy, mwanzo na tena mwisho, kuwa pamoja nasi Daddy. Weza kutuongoza katika kila jambo na kila uwezo my Lord Father. Weza kushuka my Lord Father, nitumie malaika wako saba waweze kutamalaki mahali hapa katika namba yako kamilifu, hao hao waweze kukamilisha kazi yako Daddy. Mzigo ambao uko juu yako my Lord Father, weza kumtumia malaika waweze kumuokoa, waweze kutenda jambo in the mighty name of Jesus. Nimeomba na kuamini. Amen. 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 Angalia uniambie ni wangapi wametuma katika huo wakati wa maombi.
Naona
Weza kuwasoma majina.
tulikuwa tumefika kwa
Nisoma Rose na mwingine mmoja na Sarah. Rose and Sarah.
let me see.
Rose and Sarah.
Nasema
Rose, na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Uweze kubarikiwa, milango yako na iweze kufunguka kupitia kwa imani yako my Lord Father, kupitia kwa imani yako Daddy, uweze ukaponywa na milango yako ifunguke. May everybody say amen. Sala na kubariki in the mighty name of Jesus. By fire, by force, yote ambayo iliweza kufungwa, milango yote ambayo imefungwa kadri yako Daddy, oh my Lord Father, tunaifungua Sara. Yote ambayo baba amefunga, weza kuyafungua, weza kusikia ombi la moyo wake, weza kumtimizia, iwe dhabihu yake juu yake my Lord Father, milango iweze kufunguka in the mighty name of Jesus. Naomba na kuamini, amen. Nitajie majina.
naona kuna Stella Musyoka.
Stella na kubariki in the mighty name of Jesus. Milango ambayo imefungwa na ibilisi shetani yote tunaifungua. Mahali walidhani atafika my Lord Father, utafika Stella in the mighty name of Jesus. Uwepo wa Mungu uwe juu yako na ukoo wako na jamii. In the mighty name of Jesus. Pokea baraka. Amen.
Stella, may God bless you. Naona kuna Mercy, may God bless you Mercy.
Masi, Mungu aweze kukubariki pamoja na ukoo na jamii. Milango yako iweze kufunguka na uweze kuwa na shuhuda mpya katika mdomo wako. Amina, pokea baraka.
Naona kuna Olivia, may God bless you Olivia.
Olivia, Mungu aweze kukubariki pamoja na ukoo na jamii yako. Shida zisipate mlango katika jamii na ukoo wako. Milango yote ambayo imefungwa na mwovu ibilisi tunaifungua. Say amen in the mighty name of Jesus.
Naona kuna David, may God bless you David.
David, Mungu aweze kukubariki. Ambacho umetoa iwe dhabihu ya kukuokoa katika yote ambayo shetani amepanga. Ibilisi yote ambayo amepanga imeshindwa in the mighty name of Jesus.
Naona kuna Cynthia, may God bless you Cynthia.
Cynthia, Mungu aweze kukubariki, aweze kukuokoa kutokana na miiba yote ambayo shetani ameweza kuiweka. Tunakuepusha in the mighty name of Jesus. Naona ya kwamba kuna mjomba wako unamjua, najua ya kwamba kuna mambo ambayo umekuwa mkipatana nayo. Weza kuongea naye pamoja na Roho Mtakatifu na yote yatakuwa sawa, na uwe huisho wako in the mighty name of Jesus.
Naona kuna Immaculate, Immaculate, may God bless you.
Immaculate, Mungu aweze kukubariki, Ukoo na jamii yako tunaiweka katika mikono pa Bwana Yesu. Uweze kubarikiwa in the mighty name of Jesus. Mema ya kufuate na uwe na shuhuda mpya katika maisha yako in the mighty name of Jesus.
Naona kuna Rebecca, Mungu akubariki sana.
Rebecca na kubariki in the mighty name of Jesus. Jina la Yesu Kristo linatosha. Mungu aliye juu aweze kukuepusha na mambo yote ambayo Ibilisi amepanga in the mighty name of Jesus. Nimetia baraka juu yako, amina.
Naona kuna Wambua, may God bless you.
Wambua, Mungu aweze kukuepusha na yote ambayo Ibilisi ameweza kukupangia, yote ambayo ameweza kupanga katika njia yako. Yesu aweze kunyoosha mapito yako. Roho Mtakatifu akufunue macho yako ya kiroho in the mighty name of Jesus. Ubarikiwe.
So tumefika hapo.
Amina. Baraka, baraka, baraka. Mungu aweze kuwabariki, awatie nguvu, ajaze kikapu chenu kwa udogo ambao tuko nao, hata kama sisi ni wachache. Mungu hafanyi kazi na idadi ya watu. Mungu hafanyi kazi na nguvu za binadamu, ila kwa mioyo ambayo imepiga hatua ya kumwamini yeye, kwa mioyo ambayo imepiga hatua ya kumtumaini yeye. Tuwe na imani. Ni mengi ambayo yanatukumba, magonjwa, familia kuvunjika, wengine wameingishwa katika ushirikina, uchawi, wengine wameingishwa katika utumwa wa madeni, wengine ndoa zao zimevunjika. Ila nasema ya kwamba katika janga hili, katika mlima huu, tunauondoa na sadaka, tunauondoa kwa kila jambo. Oh my Lord Father, weza kutenda jambo.
Naona kuna Ann, Mungu akubariki sana.
Ann, Mungu aweze kukubariki. Anyo Kafi.
Naona kuna Jane.
Jane, Mungu aweze kukubariki.
God bless you.
Naona ya kwamba kuna matatizo ambayo yanakuwabata, unayajua kwa wewe mwenyewe katika roho yako, limekuwa ombi kwa siku nyingi la siri, ila mtumaini Mungu, usiweke roho yako katika ushirikina na dhabihu ambayo umetoa na moyo wako, sababu umetoa kwa moyo mkunjufu, iwe dhabihu ya kukusimamia na shuhuda yako na itarajia katika siku zijazo. Amina.
Naona kuna Nancy, Mungu akubariki.
Nancy, Mungu aweze kukubariki katika uchache wetu ambao wamesimama na jina la Yesu Kristo na haki na kweli. Umemkiri Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yako, nami nakubariki, milango yako ifunguke, matatizo yako yafike kikomo, na maombi yako Mungu aweze kuyasikia, sababu kuna maombi mengi umeomba kuhusu familia, kuhusu maisha yako mwenyewe na kuhusu maisha ya familia yako, na Mungu aweze kutenda jambo na kubariki. Amina. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. Usikose kulitaja jina la mtu yeyote, kwa kuwa milango inakuja kufunguka, shuhuda mpya zinakuja kufanyika. Mtumaini Mungu, mtumishi wa Mungu, kuwa na nguvu katika kila jambo. Wengi wamepita katika mitihani migumu, wengi wamepita katika majaribu ngumu. Shikilia imani. Yote ambayo umepata, usihuzunike wala usifadhaike. Mungu yu pamoja nawe.
Naonyeshwa nambari 7.
Ana kuna Jacqueline. Jacqueline, may God bless you.
Haya majina utaniambia baadaye. Tafadhali kwanza nilale.
Ana, Mungu akubariki sana.
Baraka yaja. Baraka yaja.
Beatrice, nimepokea your support. May God bless you.
Beatrice, Mungu ambariki. Kuna mtu anaitwa Beatrice. Shida yake ni familia yake na kazi. Halafu kuna mwingine anakuja anaitwa Maureen, utaniambia akituma.
Kuna Irene. Irene, may God bless you.
Irene, Mungu aweze kubariki. Huwezi kuwa nimeona.
Barikiwa sana.
Na kuna pia Joyce Chandare. Acha nikunywe maji kwanza.
Jerusha, may God bless you. Mungu akubariki sana. Maureen.